A move to contain the spread of coronavirus. However, traders and residents have termed the move untenable, as majority of the traders depend solely on the markets to survive. They have asked the Kiambu County Governor, Dr. James Nyoro, to rethink his decision.
Maneno ati hii ugonjwa iko na hatari, na kama sasa tumeona hapa kwa hii soko tumeona kweli watu bado hawajakubali, na ndio imetufanya tufunge soko zingine. Soko ile ya soko mjinga ile ya pale Kimende, ubaya ni kuwa hawa watu walikuwa wanakimbia kwa barabara na wanakimbilia watu ambao hawajui wametoka upande gani. Kwa hivyo tukaona vizuri ni tufunge hiyo, halafu tumefunga zingine na tutaendelea kufunga kwa sababu nafurahia watu ya Wangige, wao ndio wamesema wafunge kwa sababu wameona vile wamekuwa crowded huko.
Hatukatai mambo ya hii ugonjwa inakuja kwa sababu hata sisi tuko kwa hali ya hatari. Juu hata wenye tunauzia sijui wametoka wapi. Na hata sisi tunashindwa vile tunaweza kujikinga, lakini tumeamua kwenda nyumbani vile serikali inasema. Lakini wajue tumeenda nyumbani kukufa njaa.
Makuja hapa matupigie dawa na tukae mahali mbali mbali na watu yote makae chini. Mtu ya kununua akikuja, akuja kama anataka viazi aende kwa viazi. Kama anataka minji aende kwa minji. Kama anataka kavisi aende kwa kavisi. Na sukuma aende kwa sukuma. Hiyo ndio tunataka. Sababu tukienda nyumbani hata matakuja kutusika sababu ya njaa.
You're watching News Desk. Take a short